Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi, na nilikudokeza mapema tu kwamba pamoja na mambo mengine ambayo tutayazungumza hapa katika Morning Trumpet, lakini tutaangazia hiki kinachoendelea kujitokeza katika masuala ya siasa, vyama vikipata mishtuko tofauti tofauti baada ya wanasiasa kufanya maamuzi unaweza kuyaita magumu. Nilikuwa najaribu kupitia gazeti la Mwananchi hapa, angalia headline yake ikiandika aliyejivua ubunge CUF aacha kicheko bumbuazi. Lakini gazeti la Nipashe likaandika mshtuko mbunge CUF akiachia kiti atue CCM. Yako mengi ambayo yameelezwa katika magazeti, lakini pia mijadala inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na uamuzi wa Abdallah Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni, ambaye alifanya uamuzi mgumu na kuamua kuacha chama chake cha CUF, akieleza kwamba anataka kuhamia Chama cha Mapinduzi kwa kile alichokieleza kwamba kinachofanywa na chama hicho ndicho alichokitegemea, kwa hivyo hana sababu ya kuendelea kuwa mpinzani. Hapa studio naye Abdulkarim Atik, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Habari ya asubuhi mheshimiwa.
Salama Faraja.
Karibu sana.
Nashukuru. Ndio wanasema hizo figisu figisu za kisiasa hizo.
Figisu figisu za kisiasa. Jambo hili la mtu kutoka chama kimoja kwenda chama kingine si jambo geni, halikuanza leo na wengi walishawahi kuhama vyama, lakini leo linatengeneza mjadala. Unadhani mjadala unatija kuzungumzika, unazungumzika mjadala huu?
Unafahamu joto hili ama upepo huu wa wanasiasa kuhama, chimbuko lake zaidi lilikuwa kule Kilimanjaro. Kilimanjaro na kiwango fulani Arusha. Kulikuwa na madiwani wakihama na hasa kule wilaya ya Hai.
Unazungumzia tukio la hivi karibuni, sio?
Ilianza na madiwani kabla haijafikia kupanda ngazi sasa kuja kwenye level ya wabunge. Kwa hiyo ni kama kaupepo fulani kalikuwepo, na zaidi ilikuwa upande ule ulikuwa upande wa Chadema, na kukawa na, nakumbuka hata Mheshimiwa Lema mbunge wa Arusha mjini alitoa kauli kusema kwamba hizi tu ni njama za chama kinachotawala CCM za kuwaondosha hawa, lakini ukweli ni kwamba wanawanunua. Kama unakumbuka hata kukatokezea sijui video sijui nini kapelekwa TAKUKURU na nini.
Kesi kapelekwa huko TAKUKURU,
Ni mjadala kama unavyosema, huwezi kuuepuka kusema usijadili, kwa sababu watu wanachukulia siasa ni kama chombo cha kuwafikisha pahala fulani. Kwa hiyo ni sehemu ya mjadala, tena si wa eneo kama limefanyika Hai, lakini lilijadiliwa mpaka Dar es Salaam na maeneo mengi ya nchini. Mimi mtembezi, hata ukipita mikoani huko unasikia watu wanajadili vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakumbuka kauli ya Mheshimiwa Lema akasema hawawezi kutuchukua sisi wabunge, lakini sasa inaonekana na wabunge wanaondoka.
wanaanza kuondoka. Ukiangalia hii hamahama ni kama vile wanapishana. Kuna wanaotoka CCM wanaingia huku, wengine wanatoka huku wanaingia huku, mpishano fulani hivi.
Ndio. Lakini kwa watu ama Waingereza wanasema for a Dick and Harry, yani wale watu wa mtaani, watu wa kawaida, wanaona ni kawaida kwa mbunge ama mwanasiasa wa ruling party, chama kinachotawala, kwenda upinzani. Akienda upinzani inaonekana sawa, na wale wanaoshangilia, watu wa mashabiki wa upinzani wanaona sawa. Lakini inapokuja kutokezea wa upinzani akaenda kwenye chama kinachotawala, basi utaambiwa huyo msaliti, huyo kanunuliwa, pesa imetumika. Sasa mimi falsafa hii bado sijai, kwa sababu haya yanayofanyika, public opinion, it is very important, ni jambo la muhimu kujua mawazo ya umma, mawazo ya watu wengi yana mchango gani na athari zake ni nini, kwa sababu katika mambo haya ya kudili na watu, wakati mwingine usichukulie ufahamu wako wewe kwamba ndio ufahamu wa watu wote, lakini pia wanasiasa wenyewe pia wana mchango mkubwa katika kulitengeneza hilo, kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa Mwanasiasa akihama kutoka upinzani, kwa sababu dhana mwanzo ilikuwa baada ya vyama vingi kuingia, dhana ilikuwa sio kutumia instrument au kutumia zana political machinery hizi kuwaletea watu maendeleo, kuwaletea watu uhuru wa kujieleza, kuwaletea watu access ya information, kupata na kuwa na haki ya kupata habari. Lakini imekuja dhana kwamba upinzani maana yake kuitoa serikali iliyokuwepo madarakani.
Na ndio ukiwauliza ndio lengo lao hasa. Anasema hakuna haja ya kuwa mpinzani kama huna lengo la kushika dola.
Sawa, ni hivyo, hiyo ni mojawapo ya elements, ni mojawapo ya zana. Lakini kwa mfumo huu uliopo wa sasa hivi ambao ni mfumo wa vyama vingi, multi-party system, unaweza ukawa katika mechanism ya government bila hata ya kukamata serikali yenyewe. Mfano, unapokamata serikali local government, una kwa mfano kama halmashauri ya wilaya, halmashauri ya manispaa ya Ilala. Manispaa ya Ilala ambayo ndio ipo katikati ya jiji la Dar es Salaam, ni manispaa ambayo inajumuisha mpaka ikulu ya Magogoni. Ina maana meya wa manispaa ya Ilala ndio meya wa Magogoni ikulu kwa Rais John Pombe Joseph Magufuli.
Rais
Sasa ni utawala huo pia. Jiji la Dar es Salaam ambayo ndio makao mpaka sasa hivi tunasema tutahamia Dodoma, tunahamia Dodoma, lakini inauguration official kabisa bado.
bado.
Kwa hiyo ikulu mpaka sasa hivi mkuu wa nchi yuko Magogoni. Na jiji la Dar es Salaam, bendera inayopepea, mstahiki meya anayetawala jiji la Dar es Salaam ni opposition. Sasa unajua unaweza serikali huwezi ukaichukua kama mkate, unakwenda kwenye bakery unachukua mkate unaondoka unakwenda kukatakata nyumbani unakula. Serikali unless itokezee mapinduzi makubwa kama ya Tahrir Square kule ama ya Tunisia, yani litokezee jambo baya kweli kweli, kwamba itokezee kwamba labda serikali lazima itoke madarakani, wananchi waingie barabarani, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna amani, hakuna nini. Lakini sasa katika nchi ambayo ina utawala na mambo yanaenda, serikali huwezi kuichukua kama unakwenda kununua zambarau gengeni.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu kwa serikali ni mechanism, ni organs. Kuna je, wewe unataka kuchukua serikali, chama chenu kinachotaka kichukua serikali kimejenga mizizi mipana katika organs zote za serikali. Manake Nyerere alisema, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema serikali ni kama kuna wakati aliulizwa nini serikali, akasema serikali ni kama lijiroboti kubwa, ni kama lijidudu fulani hivi, lakini linategemea amri kutoka kwako.
Alishikiki. Kwa maelezo yako Atiki, unataka kusema kwamba upinzani Tanzania hawezi kushika dola, sio?
Kwa staili hii inavyokwenda inakuwa sio rahisi.
Okay. Mtulia ni mbunge wa pili sasa katika kutangaza kuvua ubunge. Historia inaonyeshaje? Kuliwahi kutokezea mambo kama haya? Lazaro ametoka ubunge, ametoka Chama cha Mapinduzi akauvua ubunge. Leo tunaona Mtulia amefanya vile vile alivyofanya Lazaro, lakini ukisikiliza hoja zao zinakinzana. Huyu anasifu huko anataka kwenda, huyu anaponda huko anakotoka. Ukiacha hoja hizo, mkinzano wa kihoja, lakini hiki kitendo hiki, historia inaonyeshaje? Kuliwahi kutokea mambo kama haya?
Ndiyo. Kwa nini shawahi kutokezea tena, sio kwa watu wadogo. Mwaka 95 Augustine Lyatonga Mrema, tena yeye alikuwa na vyeo vingi, waziri wa mambo ya ndani, lakini pia kutokana na utendaji wake wa kazi uliokuwa mzuri, na Dar es Salaam ilikuwa na matatizo na hali za kiusalama tuseme nchini ilikuwa kidogo wakati ule ilikuwa kizorota zorota sana, mambo ya kiboko msheli sijui nini, vikundi vya kihunihuni. Ndio alianzisha hizi police posts hizi. Akaanzisha ulinzi wa sungusungu Dar es Salaam, ulisaidia. Unaona, alikuwa ni mtu ambaye alafu kina mama walikuwa wamempenda kwa sababu ukimsikia mtu amepiga mkewe akisikia basi anatoa siku 7 uende pale. Kwa hiyo alikuwa na popularity, alikuwa na mvuto wake na alipendwa sana, na kwa sababu pia alishatembea tembea maeneo.
Ukajieleze.
Nakumbuka Alikwendaga hata Butiama kumuona Mwalimu Nyerere kipindi kile. Mwalimu Nyerere akamwambia, Mrema, nakuhitaji na mambo mengi nataka kukwambia, kwa sababu inaonekana kulikuwa na sehemu nyingi zina uozo uozo. Kuna wakati aligombana na Mama Chipungahelo, alikuwa RC Dar es Salaam. Aliingilia habari ya usafi katika jiji. Mrema, lazima kuwe na manini ya takataka, mapipa ya takataka katika maduka yote mjini. Lazima barabara wakati ule zilikuwa mbaya, hata zile pavement za kutembelea watu zilikuwa na michanga, udongo, zilikuwa zishatoka toka zile. Akasema kila duka pembeni ya mbele ya duka lake lazima atengeneze iwe sehemu, kwa sababu unajua kila mtu akitengeneza, kila mtu akitengeneza.
Unakuta umetengeneza wote.
Kwa hiyo Chipungahelo akamwambia, unaniingilia mambo ya hayo, mambo ya kwangu mimi mkoa wa Dar es Salaam, mambo ya usafi, mambo unaniingilia. Mama Chipungahelo aliandikwa, alichorwa mpaka yuko kwenye dustbin la takataka, anajipaka lipstick, lakini anaonekana kwamba anapenda uchafu. Yani ilikuwa hata vyombo vya habari vilimsupport sana, lakini alitoka katika Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo kutoka si jambo geni, ila unatokaje na unasema nini wakati wa kutoka inaweza ndio ikatengeneza mjadala.
Na falsafa hii ya kuhama chama Tanzania labda ndio tunaiona kitu, lakini kwa mfano kama huko nchi za wenzetu Marekani, Ulaya, hata Uingereza kuna mtu mmoja maarufu sana duniani, wasomi wa contemporary history ya Uingereza wanamjua, anaitwa Winston Churchill. Sir Winston Churchill ndio aliongoza Uingereza katika vita kuu ya dunia na Wajerumani, na tuseme alishinda. Yeye alihama kwenye chama chake cha Conservatives. Kuna mambo yalimkera, akaona haendi sawa, akatoka, lakini Waingereza hawakumwambia ana njaa, akaenda Leba, akakaa Leba, baadaye akaona mambo kule Conservative wanaweka sawa, akarudi na akapata waziri mkuu. Kwa hiyo kuhama, ile dhana kwamba wananchi wa kawaida wasikubali kirahisi kubebwa na maoni ya wanasiasa kwamba mtu akihama katika chama basi ana njaa kenda, lazima wakae wadadisi ni nini kinachofanya hawa watu wahame. Lazima kuna sababu. Mbunge ambaye yupo ndani ya kiti chake ana privilege nyingi, wanaweza kuchukua mikopo mpaka milioni 300, 400, 500 akafanya biashara zake. Ushaona kitu ambacho mtu mwingine hana access hiyo. Waacha ile privilege anazozipata za nyingine za kawaida. Ameshafikia mahali maximum kwa shida za kawaida. Halafu si rahisi mtu anasema naachia hapa na hana uhakika wa kurudi katika status quo, kurudi katika hali yake ile.
Aha. Kwa hicho unachokisema, hebu tumsikilize Mtulia Abdalla wakati akitoa kauli yake, wakati anaamua kutangaza kujiondoa katika hiyo nafasi ya ubunge na kuziacha hizo huo upendeleo wote wa viwango hivyo vya juu kabisa ambavyo umeeleza hapa. Hebu tumsikie.
Naitwa Maulidi Saidi Abdalla Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni. Leo tarehe 2 mwezi wa 12 2017, nikiwa na akili timamu kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa na chochote, nimeamua kuacha wanachama wa chama cha wananchi CUF moja, lakini pili, kwa kuwa nilikuwa naibu katibu wa jumuiya ya vijana wa chama cha wananchi CUF, pia nafasi hiyo nayo nimeiacha. Lakini tatu, kwa kuacha chama nimeacha pia na nafasi yangu ya ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF katika jimbo la Kinondoni. Sambamba na hilo, kwa kuwa nilikuwa mnadhimu wa kambi ya chama cha wananchi CUF, pia nimeacha nafasi hiyo ya unadhimu wa kambi cha wananchi CUF. Kwa kweli sababu kubwa ambayo inanifanya niache yote haya, kwanza ni utendaji uliotukuka wa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na lakini la pili ni kwamba mimi kwa kuwa ni mbunge wa upinzani, mpinzani ambaye tulitoa ahadi nyingi za kupambana na ufisadi, za kuhakikisha wananchi wanatumikiwa Kuhakikisha wananchi wanapata elimu bure, kupata afya bora, yote yanafanywa tena kwa vizuri zaidi kuliko tulivyotarajia katika Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi kama mbunge wa upinzani nashindwa, hainiwii rahisi kutekeleza yale ambayo nilipanga niyatekeleze kwa wananchi wangu wa Kinondoni rahisi kama ningekuwa katika chama cha CCM, chama kinachotawala. Sasa natekeleza ilani ya chama tawala ya CCM, lakini vile vile inaniwia vigumu kufikia malengo yangu kwa sababu niko mbali na chama tawala. Naamini kama ningekuwa au kama nikiwa mbunge wa chama tawala ningeweza kutekeleza vizuri zaidi ahadi zangu ambazo nimezitoa kwa wananchi, ningeweza kuwafanya wananchi wangu wapate matunda bora zaidi ya serikali hii ya awamu ya tano. Kwa sababu hiyo nimeona sasa ni bora nijivue nafasi zangu zote. Kama uchaguzi ukifanyika, wananchi wa Kinondoni wasifanye makosa, wahakikishe wanamchagua mbunge anayetokana na chama tawala ili awe kiunganishi kati yao na serikali yao, waweze kupata maendeleo kwa haraka zaidi. Na kwa kweli niseme, Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kwa jinsi kinavyofanya, sisi wapinzani wote tunajua, tunaona kiasi kwamba tunaanza kufikiria kwamba tutapata ajenda gani mpya baada ya ajenda zetu zote ambazo tulikuwa tunaziona ni ajenda za kuiondolea Chama cha Mapinduzi madarakani.
Abdalla Mtulia huyo. Tulitamani sana kuwa naye, lakini juhudi zetu za kumpata ziligonga mwamba. Alikuwa na sababu nyingi za kuonesha kwamba hakuwa na utayari kuja kufafanua, kwa sababu ukimsikiliza anaacha maswali mengi.
Maswali ni mengi.
Anaacha maswali mengi, na moja kati ya maswali ni lile lilokuwa amelianzisha kwamba mbunge ana upendeleo mwingi, ana mshahara, ana nafasi kubwa. Je, sababu hizi zinatosha yeye kuachia nafasi hiyo? Hiyo moja. Lakini kuunga mkono kile kinachofanywa na chama tawala inatosha mimi kutoka katika nafasi yangu? Je, siwezi kutekeleza majukumu yangu licha ya kwamba niko katika chama cha upinzani?
Unajua mbunge ndio maana wanaweza, mimi si walaumu wakosoaji wanaweza kumwita mbunge ambaye amefanya kitu kama hichi kuwa ni msaliti. Yaani kwa wale ambao mwenyewe umeona bumbuazi, sehemu nyingine furaha, kicheko, ina maana kule kwenye alikoenda anakosema anaenda CCM kuna kicheko, lakini kule
CUF Profesa Lipumba ni bumbuazi, alafu CUF Maalim kicheko.
CUF Maalim kicheko. Si unaona? Kwa sababu sasa ukitizama sababu ambazo zimetajwa Mheshimiwa Maulidi Abdalla Mtulia alizozitoa hizi ni general, ni sababu wengi wanahoji kwani rais kama ana, ama chama rais anafanya kazi nzuri, kwani huwezi kusapoti effort zake ndani ya bunge? Wewe ni mbunge, acha habari ya chama. Chama ni kitu kingine, lakini wewe ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kisheria sawa, unawakilisha chama, kwa sababu sheria zetu sisi zinasema kama ingekuwa nchi nyingine unaweza ukahama chama na ukaendelea kuwa mbunge, ukaenda kwenye chama chochote tu na ukaendelea kuwa mbunge. Sheria zetu hapa sisi zinakataza, zinasema hadi uwe mwanachama wa chama hicho. Kwa hiyo wa chama cha siasa ndio unaweza kuwa mbunge. Kwa hiyo anachosema yeye, watu wanahoji Bwana Sheikh Maulidi Mtulia Abdalla, kweli kazi anayofanya Rais John Pombe Joseph Magufuli ni nzuri na inaungwa mkono na watu wote, na wewe tayari ni mbunge, sio kama David Kafulila ambaye yeye amemuunga mkono na ameona sasa bora aingie huko kwa sababu si mbunge, labda anaweza kupata access ya kugombania ubunge kutokea, kwa sababu hizo figisu figisu zilimfanya labda akose ubunge kule kwenye jimbo lake la Kigoma Whatsoever, sijui jimbo gani limetoka.
Sawa. Na sio Masha ambaye hakuwa mbunge pia.
Hiyo ni sio, hao ni watu ambao labda wanataka wana mati anawatoka, wanajiandaa wawe wabunge.
Wanajiandaa
Wewe tayari ushakuwa mbunge shehe. Hivi huwezi ukasapoti kazi za rais kwa kutumia kujenga hoja bungeni na miswada inapokuja ukasapoti katika ndani
hoja kwa vielelezo.
hivi kutoka kuacha chama watu, sio mimi, watu public inahoji ama kuna kitu gani nyuma? Je, ni kweli hizo sababu ulizozitaja ndizo zinazokufanya utoke? Lakini wengine wanahoji kuna mgogoro. Kuna mgogoro mkubwa katika chama cha wananchi CUF. Kuna hiyo kambi ya Profesa Lipumba na kambi ya Maalim Seif na
Na gazeti la Mwananchi hapa ukilisoma linaeleza hayo. Upande wa Maalim Seif wanasema kwamba wamebaki wawili. Tunashukuru sana kwamba ameondoka, wamebaki wawili ambao tutafurahi nao akiondoka, kwa sababu kubaki ndani ya chama ni kukidhoofisha chama. Lakini CUF Profesa Ibrahim Lipumba ambaye anatambulika na msajili, yeye anasema itabidi tukae kama kamati ya utendaji ili kujadili swala hili.
msajili
Kwa hiyo naona kuna mbumbuazi kidogo.
Ndio, kwa sababu hao wawili nadhani ni na Chuma yule mbunge wa Mtwara na Mama Sakaya ambaye ndio wabunge ambao bado wapo upande wa Lipumba. Lakini nasema kwamba huyu alikuwa upande wa Maalim Seif, manake wabunge wote wale waliochaguliwa walikuwa upande wa Maalim Seif pamoja na wale wa viti maalum ambao baadaye walikuja.
Lakini gazeti linaandika kwamba anamuunga Profesa Lipumba huyo.
Huyu alikuwa kwenye grupu ya tangu mwanzo, miezi miwili nadhani iliyopita ndo ametoka kule amekuja kwenye grupu ya Lipumba. Na inasemekana kwamba ni hofu, alikuwa na hofu kwa sababu Profesa Lipumba alishasema nimeshawafukuza hawa wa viti maalum na nyie wabunge kama mtaendelea kumtii Maalim Seif basi na nyinyi nitawafukuza. Kwa hiyo labda yeye inavyosemekana wadadisi wanasema alihofu, akaona bora, alihofu kufukuzwa akaenda kwa Profesa Lipumba. Lakini kutokana na mtiririko wa labda makesi yanavyokwenda na nini, inaonekana kana kwamba Profesa Lipumba anaweza akapoteza na ushindi ukarudi, hatamu zikarudi, yani msajili akamtambua Maalim Seif.
Maalim Seif.
Na Maalim Seif kaapa kwamba hao walioshirikiana na msaliti, yeye anamuita msaliti Lipumba, hao pia lazima atawafukuza. Kwa hiyo labda kijana huyu katizama kaona njia sio nzuri sasa, ili apate kuendelea kuwa mwanasiasa afanyeje? Amefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo labda naye ametumia ni, japokuwa sababu, manake mimi sasa sisemi hizo prediction hizo, tunajaribu kufikiria.
Kukadiria, kuotea.
Unajua unapokufa mtu unasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, na Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa sababu huwezi kuoji.
Lakini lazima uhoji, ilikuwa ajali ilikuwa ajali, uzembe wa dereva. Ndio maana tunasema tunasubiri taarifa pia kutoka kwa jamaa polisi wa usalama barabarani, watupe uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo kimsingi kile anachosema ambacho mimi nakitizama kama alivyosema mwenyewe pale kwamba amependezwa, amefurahishwa sana na jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi
Chapa kazi
inavyochapa kazi, na yeye anahisi na kuona kwamba kwa hakika akiwa katika maendeleo yatapatikana zaidi kama akiwa katika mtiririko wa stream ya Chama cha Mapinduzi. Amesema hata ikitokezea uchaguzi ukirudiwa, basi watu wa Kinondoni wachague CCM kwa sababu maendeleo yatakuja kwa haraka na kwa kasi zaidi katika jimbo lake.
yataingia. Lakini yeye kama mbunge katika utekelezaji wa majukumu yake, anapokutana na baraza la madiwani, anapokuwa bungeni, kofia ya chama chake, ameni bendera ya chama chake, si lazima ipepee kama anajenga hoja za kimaendeleo, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo si lazima ajitambulishe kama mimi ni mbunge wa chama fulani.
Ndio.
Mimi ni mbunge kwanza.
Ndio.
Swala la mbunge wa chama gani linaweza kuja au hata lisije, kwa sababu yupo katika majukumu yake ya kikatiba, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa anashindwa vipi kuyatekeleza majukumu? Na je, Kinondoni changamoto zimekwisha?
Ndio hayo sasa maswali hayo yako mengi Na tutajua zaidi kwa sababu kadri muda unavyokwenda na wadadisi nyinyi waandishi wa habari na watu wengine, wadadisi wengi, wadadisi wa haki za binadamu, wadadisi wa nini pia wa demokrasi na ukuaji wa demokrasi na jinsi demokrasi inavyotakiwa ijengwe.
Tutajua zaidi.
Nilikuwa nasikiliza leo kwenye taarifa balozi wa Uholanzi nchini Uganda ametishia kwamba Uholanzi inaweza kasimamisha misaada yake yote na hata ikibidi kuvunja uhusiano na Uganda kwa sababu ya polisi wa Uganda wanavyotumia nguvu kubwa kuwakandamiza na kuwa, si unaona kina Dr. Kizza Besigye kila siku wana virungu nini nini, ile haijawapendeza kwa sababu wanaona kwamba pamoja na dhana nzuri na utawala mzuri wa Rais Museveni, lakini jeshi lina mharibia la polisi. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kunatakiwa demokrasi lazima ishamiri. Na demokrasi inashamiri vipi? Demokrasi inashamiri kwa vyama vya upinzani kuendelea kuwepo na kuikosoa serikali, hata kama serikali inafanya vizuri, kwa sababu serikali si malaika. Lazima kutakuwa na sehemu ina nini? Wengine wanamlaumu, wanasema huyu bwana anataka kijana, lakini anaonekana hana fikra kwamba watu wamepigania uwepo wa multipartyism, vyama vingi, alafu na yeye anaharibu namna hii. Lakini mimi nasema hata vyama vyenyewe, opposition yenyewe ina kasoro nyingi. Opposition yenyewe haina utaratibu wa kubadilishana viongozi wakuu. Ukiangalia vyama vyote ni food basket yani ni mkoba tu wa chakula wa viongozi wake. Na hata ukiangalia ifigisu ya Maalim Seif na Profesa Lipumba ni namna ya kushika hatamu ili ya chama ili mtu ale utamu, kama Mabala anavyosema Richard Mabala. Mambo ya hatamu ili upate utamu. Kwa hiyo hata ile dhana kwamba ndani ya vyama vyenyewe kweli ipo demokrasi, kwa sababu nyinyi mnataka kujenga demokrasi, mnataka kuitoa CCM ruling party kwamba haishamirishi demokrasi, lakini ndani ya vyama vyenu kuna demokrasi.
Na demokrasia. Aha.
Na hiyo ndio inawafanya labda vijana kama huyu aamue kwamba hata huku hichi ninachokipigania labda hakipo,
Januari 13 tunataraji kuwa na uchaguzi kwa mujibu wa maelezo nilionayo wa
ya kujaza nafasi hizo za majimbo hayo.
kujaza nafasi ya jimbo la Singida kule kwa Lazaro. Sasa Mtulia anakuwa mbunge wa pili kujiuzulu, kuachia nafasi hiyo. Tafsiri yake ni kwamba tutapaswa kuwa na uchaguzi kabla ya miaka 5 kukamilika.
Bila shaka yoyote, bila shaka yoyote, as soon as possible.
Maalim Seif anasema bado wengine wawili wakitoka tutafurahi zaidi, maanake majimbo mengine zaidi yaongezeke. Lakini ukimsikiliza pia Polepole anasema wako wengi tunatarajia watahama vyama, taja watu 200 nadhani kwamba watahama katika vyama vya upinzani kuja chama tawala. Hii ni sawa na kutangaza uchaguzi mkuu sasa.
Sasa ndio gharama zake hizo, ndio gharama zake na mivutano hii. Mimi nasema hii mivutano, mfano uliniuliza habari ya historia. Kule Zanzibar kuna mbunge mmoja, mjumbe wa baraza la wawakilishi la Kikwajuni, alikuwa anaitwa Msabaha, Mbaruku Msabaha. Baadaye kwanza ilisema Msabaha hajulikani na nini alipo, baadaye tukaambiwa ametekwa, baadaye sijui ikawa yani ilikuwa wanasema ni sinema fulani. Lakini baadaye Msabaha akawa amejiunga na Chama cha Mapinduzi, akawa katika watu ambao pia walikuwa wakitegemewa katika chama cha CUF na walikuwa wasemaji wazuri kabisa na wakosoaji wakubwa, na yeye ana elimu sana ya shehe ya kidini. Sasa hivi namuona kwenye television amerudi full time sasa katika mambo ya dini ya kufundisha, lakini lilileta zogo na uchaguzi Kikwajuni uchaguzi jimbo lilikuwa jimbo la I don't know, lakini pale mjini ilikuwa kama sio Malindi basi Kikwajuni whatsoever, lakini ni pale mjini kabisa mbunge, maana yake kule wana baraza la wawakilishi, kwa hiyo ndio bunge la Zanzibar. Kwa hiyo naweza kusema mbunge wa baraza la wawakilishi, japokuwa anaitwa wajumbe whatsoever.
Mjumbe wa baraza.
Akaja baadaye katika uchaguzi wa marudio akawekwa Juma Duni, ikawa pale maana yake ni sehemu ya mjini, sio?
Baadaye Juma Duni pia akashinda, lakini siasa za Zanzibar zilileta matatizo matatizo. Baadaye sijui Juma Duni ikawa hakuelewana na serikali, akawekwa ndani na nini, ndio maana akaitwa wajela jela. Kwa hiyo manake alikaa miaka 3. Salmin Amour akafuatwa akaambiwa bwana mbona, akasema mimi mpwa wangu, manake mtoto dadake. Sasa lakini bwana mbona anateseka? Akasema atatoka tu, kwani papai likikaa ndani ndio linaoza, lakini huyu ni binadamu. Kwa hiyo sasa hizi zinaonekana ni mivutano ya wanasiasa ya ndani ya vyama vya siasa, yote katika kukamata hatamu, na wanaoshindwa wanaona wimbi ile ni kubwa hawaliwezi, ndio hivyo wanatoka, kama alivyotoka Agostino Lyatonga Mrema, aliona wimbi kubwa akatoka. Na hata katika vyama hivi, mfano James Mapalala alitofautiana na Maalim Seif, alitoka akaenda kuanzisha chama chake cha Usta. Ukiwa na uwezo kidogo unaweza kuanzisha chama chako. Ahmad Rashid Mohamed alitofautiana na Maalim Seif akatoka, ameanzisha chama chake ADC na sasa hivi ni waziri. Amepata waziri katika serikali kule ya Mapinduzi Zanzibar.
Ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa hiyo kutoka kwa sasa hivi kwa wanasiasa ndani ya chama kunaweza mtu sababu anaipata. Sababu nzuri, sababu ya Rais Magufuli ya kupiga vita uzembe, wizi, ubadhirifu, mambo ya ovyo ovyo ni sababu nzuri kweli kweli, lakini bado haitoshi mtu kumfanya ahame kwenye chama chake cha siasa.
Kwa sababu bado unaweza ukaiunga mkono ukiwa huko huko.
Kwa mtizamo wangu mimi binafsi bwana, manake hapa mimi nazungumza kama mchambuzi binafsi.
Hebu tumalizie na hoja hii. Katika taarifa yetu ya habari tumekuwa na habari kuhusiana na kauli ya Humphrey Polepole, huyu ni katibu wa itikadi na uenezi, na kauli yake kidogo na yenyewe inatengeneza mjadala, hasa anapopokea hii hoja ya Mtulia kuachia nafasi yake na kwamba sasa anatamani kuhamia Chama cha Mapinduzi. Hebu tumsikilize kidogo alafu tupate maoni yako kabla hatujamalizia.
Ameamua kule aliko haoni itikadi, haoni siasa, haoni mwelekeo. Chama kina baba wawili, huwezi kuwa una nyumba ina baba wawili alafu ukategemea watoto watamsikiliza nani? Basi amehama, amehama. Sasa niko hapa Musoma, mimi nitumie fursa hii, anayemuunga mkono ni rais wetu ambaye ni mwana CCM kweli kweli na ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ikimpendeza afuate utaratibu, akiona mazuri ya rais yule asione vinaelea kwa mazuri yale akadhani vilishuka, vimeundwa na wanaounda mambo mazuri ya Magufuli ni Chama cha Mapinduzi.
Ikimpendeza afuate utaratibu. Ni kauli kama vile kwamba hapokelewi kwa wepesi hivi kama ambavyo tunajua kwamba ingekuwa shangwe, kadi zingetolewa pale. Nini mtazamo wako?
Unajua mimi wakati mwingine nafurahi sana. Nafurahi kwa sababu kama kauli kama hiyo kama ingekuwa ndio mimi, kwa sababu kutangaza alivyotangaza Mtulia kwamba amejivua na nini, bado hajafuata utaratibu. Mpaka sasa hivi spika anamjua yeye ni mbunge. Yaani mpaka sasa hivi Mtulia ni mbunge.
Sawa.
Anaweza akaitisha kikao cha waandishi wa habari sasa hivi akasema nimeshagairi.
Aha.
Manake naona huku kwenyewe ninakotaka kwenda naona figisu figisu. Pole pole kauli yake si ya kumkaribisha. Lakini ina maana. Ina maana gani? Ina maana kwamba ile dhana ya kwamba tunawachukua na tunadhoofisha upinzani sisi Chama cha Mapinduzi, mfano anachosema yeye, sio, isije ikaonekana ni kweli. Ndio maana akasema kama kapendezeshwa na rais wetu kwa mambo haya anayofanya, asione vinaelea vimeundwa, afuate utaratibu. Sasa lakini ni kauli ya kujivua na kutaka kujiweka kando, kana kwamba hakufanyiki juhudi za makusudi na za dhati kwa chama chenye nguvu cha kuweza kudhoofisha. Unajua, unapowachukua chukua hawa nini, unaudhoofisha upinzani.
Upinzani. Wanakuja kwani tunawachukua?
Sasa ndio hiyo kauli. Ndio hiyo kauli, kwa sababu
Yaani hii ni kauli ya kuonesha jamani wanakuja, wanakuja wenyewe.
ndio maana nimekwambia public opinion ni muhimu. Public opinion mimi naongea na watu hata kwenye vijio vya kahawa, pamoja na uchambuzi wangu nini, lakini msikilizaji mzuri Jana nilikuwa kwenye kijiwe kimoja cha kahawa na kunywa kahawa, kuna wazee pale wakawa wanasema Rais Magufuli anaweza kushinda uchaguzi wowote utakaokuja bila kuchukua chukua hawa watu wa upinzani hawa ambao mwanzo hata wakati fulani alisema wamekatwa mikia, unajua aliondoka akasema wamerudi, wale warudi CCM akasema hawa wamerudi bila mkia, unakumbuka?
Fanya kampeni.
Kwa sababu alikuwa hapendi ile dhana ya kutoka kurudi. Kwa sababu unaonekana vipi unatoka unarudi unahangaika hangaika, ni ng'ombe umekatika mkia. Aliwaita hivyo. Kwa hiyo hiyo dhana ya watu kuona kwamba labda mekanizmu ya CCM, sababu CCM ni chama kikubwa katika Afrika na kimekamata serikali muda mrefu, kinaweza kikanyofoa nyofoa huko, kinaweza kwa sababu kina uwezo huo, sio? Lakini wale wazee walikuwa wanasema Rais Magufuli kwa mambo anayoyafanya mbona anashinda tu, hata uchaguzi ukipitwa kesho anashinda, sababu mambo aliyoyafanya alikuwa wengine tulikuwa tunadhani kwamba hayawezi kufanyika. Kwa hiyo hii kuonekana hii dhana ya kukandamiza wakandamiza hawa wapinzani, achane nao tu, wenyewe washakufa, wache Biblia inasema wache wafu wawazike wafu wenzi wao.
Hayo ni maoni ya kwenye kijiwe cha sio ya kwako.
Ya kwenye kijiwe nakwambia, public opinion it is very important. Hata sisi tunachambua mambo kutokana pia na watu wanavyo.
Wanavyosema.
Huwezi kuwa mchambuzi usomi magazeti, huwezi kuwa mchambuzi utizami television, huwezi kuwa mchambuzi usikii watu wanasema nini, Kwa sababu sio kitu chako.
Mwisho usikilizi watu. Mwisho japo si kwa umuhimu, afuate utaratibu. Kwa kawaida ni utaratibu gani ambao tunategemea angeufuata kimsingi?
Bila shaka katika mtaa wake anokaa, mekanizmu ya CCM ina mpaka wale wajumbe wa shina. Kwa hiyo mpaka mtaa wake anapokaa yupo kada mbobezi pale. Aende ajiintroduce, basi atamchukua atampeleka kwenye tawi. Zamani ilikuwa mpaka upate mafunzo, lakini sasa hivi hakuna tena mafunzo.
Kwa sababu pengine walitoka huko huko, kwa hiyo wanajua.
Kwa hiyo anapewa fomu pale, anajaza na nini, anakuwa mwanachama wa chama hicho ambacho cha Mapinduzi ambacho alikuwa amekipenda katika eneo lake hilo hilo. Na hata ikitokezea sasa kugombea, na kama taratibu zitamruhusu, maana niliona kule Arusha wakati Amiri Jeshi Mkuu akihutubia pale Arusha Stadium, baadaye wakaja watu waliotoka Chadema ambao wengine walikuwa madiwani, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akasema kwamba hawa ambao wametoka huku na walikuwa na nafasi hizo wapewe, japokuwa wengine kwenye kura za maoni walishindwa, lakini inaonekana baadaye kwa kutimiza kauli ya mwenyekiti walipewa. Waliposema hawa sio wametoka huko, sio walikuwa madiwani huko, kwa hiyo wamekuja huku CCM, uchaguzi unarudiwa, wawekwe wao. Ina maana hata ule utaratibu basi mwenyekiti ali kwa maelekezo yake, kwa maana utaratibu huko kura za maoni, na walifanya utaratibu wenye kura za maoni walifanywa na wengine walishindwa, hawakupita, lakini chama baadaye kwa sababu kwa amri ya mwenyekiti. Kwa hiyo huyu anaambiwa afuate utaratibu na Humphrey Polepole. Ni propagation, kwa sababu mtu ni propaganda tu. Mtu mkubwa kama huyu ni shamra shamra, anapewa jukwaani, kadi yake anapewa jukwaani na matarumbeta yena yena, CCM nambari 1 jukwaani anapewa, na inakuwa ni mojawapo ya public kuonyesha kwamba chama kinapenda. Hawezi mtu mkubwa kama huyu akachukue kadi iko kimya kimya chini huko, haiwezekani. Mtu wa kawaida kama mimi au wewe unataka kujiunga na chama utakwenda utachukua nini, lakini huyu mbunge wa Jamhuri ya Muungano na jimbo la Kinondoni si jimbo dogo.
Lakini kimsingi anapaswa kufuata utaratibu.
Kimsingi anapaswa utaratibu, na hata nasema hata hapo alipotangaza Bwana Maulidi Abdullah Mtulia, bado mbunge huyu anaweza kakaidi akasema mpaka aandike barua kwanza, aandike barua kabisa, aandike barua iende spika athibitishe, na akishathibitisha ipelekwe kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na yenyewe iridhie na ithibitishe kwamba kweli sasa hili jimbo liko wazi.
Bado hajafuata mpaka spika athibitishe. Kwa stori inaendelea leo, bila shaka katika taarifa zetu tutapata mwendelezo wa kauli na msimamo wa Abdalla Mtulia kuhusiana na uamuzi wake wa kujivua nafasi ya ubunge na nafasi nyingine zote na kukiacha chama cha wananchi CUF kuhamia Chama cha Mapinduzi, kwa maelezo yake kama tulivyomsikia. Nikushukuru sana Abdulkarim Atiki kwa kushiriki nasi, na nikushukuru pia mtazamaji.
Asante, asante Faraja.
Tumefika mwisho wa sehemu hii ya uchambuzi tukiangazia huu upepo wa hamahama vyama vya siasa.